Ni katika mkutano wa hadhara ulioitishwa na mbunge wa jimbo hilo kusikiliza kero mbalimbali pamoja na mengi yaliyozungumzwa hapa, lakini wananchi wakatoa ya moyoni.
Wanakigala kwanza tunakuwa na changamoto ya shule. Changamoto ya pili ni yale mabarabara ambayo yanaingia kwenye mitaa yetu. Sasa hivi mvua zimekaribia kuanza kunyesha, wananchi tunaweza tukaanza kusafa tena.
Nasemea barabara linaloshuka kwenda Nsumba lilikuja kutazamwa kwamba anakuja kufunika hilo shimo liliochimbwa na mvua, lakini wamekomea kuleta tilipu mbili za moram na mvua imekaribia. Tunafanyaje adha tunaoipata sisi huko?
Kumekuwa na kawaida sana, inalimwa inaachwa hivyo. Wakikaa tena mabonde yakizidi, wanakuja tena wanapitisha, wanailima, wanaiacha hivyo. Sasa nashindwa kuelewa kwamba hii barabara mradi wake ni wa hivi hivi, haina maendeleo. Hao na sisi tutakuja labda kubahatisha kupata fundi ujenzi atakayetusaidia kuitengeneza.
Ufinyu wa bajeti zinazotengwa kukarabati barabara hizo ndiyo sababu hapa.
Katika kipindi hiki ambacho mnajua kwamba kuna mvua za El Nino zimenyesha, katika kipindi hiki zimeharibika barabara nyingi ikiwemo na hiyo, na mafuriko makubwa yametokea pale katika eneo hilo la msikiti. Nafikiri hiyo ni kero ambayo ilitoka katika kikao kile cha ndani. Kwa hiyo tulichofanya jitihada ni pamoja na kupima na kuhakikisha kwamba tunapeleka gharama kwa ajili ya kujenga hiyo barabara, hasa tukiimarisha mitaro.
Hata hivyo, mbunge wa jimbo hilo Dr. Anjeline Mabula amesema ushirikishwaji mdogo kutoka kwa viongozi ngazi ya jamii ndio sababu ya changamoto nyingi kutotatuliwa.
Niwaombe viongozi na wale wajumbe wanaokwenda kwenye vile vikao vya ODC, ni lazima uende kule ukiwa umeshakaa na wananchi kujua hitaji lao ni nini, na hasa tunapoelekea kwenye bajeti, kwa sababu tunafika kwenye bajeti kuna mahitaji mengi ambayo yapo, lakini wenye viti hawajafikisha kwenye ODC ili diwani ayapeleke halmashauri. Sasa niwaombe wananchi, msisite kuwasumbua wenye viti wenu katika zile kero zinazokuwepo ili wao wazipeleke mbele, kwa sababu mwenyekiti kama hafanyi vikao kule kwenye kikao kwenye ODC anapeleka hoja ipi? Ni lazima hoja za msingi zitokane na wananchi wenyewe.